Yetu na chakula.
Tunaomba huyu mtumishi wako Deusdedit tunayemfanyizia leo mazishi, umjalie heri ya milele pamoja na wateule wako. Kama mgonjwa wetu alipata kuumwa ama mgonjwa kwa wiki kama mbili, sio? Ama nimekosea? Ni sawa? Mwezi basi. Alikuwa mgonjwa kwa mwezi hivi. Kwa hiyo tumshukuru Mungu. Angalia. Dalili ya mvua? Dalili ya mvua? Dalili ya mvua? Yes. Dalili ya kifo, ugonjwa. Kwa hivyo walau tunaweza tukasimama imara kidete kwamba huyo ndugu yetu alipata muda wa kujiandaa. Na hasa kwa vile mwenyewe alikuwa na nafasi ya kuongea na kueleweka kwa madaktari. Bila shaka walimueleza kwamba ugonjwa huu ni hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo alipata muda wa kujiandaa. Swali, wewe utapata muda? Wewe unayeniangalia utapata muda? Njia ya kukaa uje umejiandaa tumeiona katika marehemu kwa kitambulisho kilichosomwa ni kwamba huyu padre paroko wa kule Mbezi Beach ametangaza wazi kwamba huyu ndugu yetu marehemu Deusdedit alikuwa mtu wa sala, alishiriki katika ibada za jumuiya ndogo ndogo, jumuiya yake, na katika kutoa heshima zetu za mwisho, wafiwa tutoe heshima zetu. Mulete taratibu. Sasa tumpeleke ndugu yetu Deusdedit mahali pale kaburini, na tunaamini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya kama alivyotuelekeza Mtakatifu Paulo kwa somo la kwanza. Tuanze maandamano.
Dennis, unafanya nini Dennis? Dennis, tupe nafasi Dennis. Acha basi utupishe basi nani?
Bwana, sina niko sawa, nipita nini?
Kazi tuigize kazi 09. Rugamo, rugamo, urugemo, urugemo hiyo. Ukwete mguu urugeyo.
Watu kazi yenyewe fanyika nyewe vipi? Toka.
Mungu ni mwema kila wakati. Deusdedit, wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Basi Yesu anatuambia hivyo, kila mmoja wetu wakati tunaweka msalaba huu ni kwamba tunataka kushirikiana na wale waliotoa taarifa mbalimbali Kwamba mwenzetu tunayemwaga Deusdedith aliishi Kikristo, na yeyote ambaye haishi Kikristo hatuweki msalaba. Kwa hiyo tunaweka msalaba huu kama kumbukumbu. Yeyote atakayepita akaona msalaba huo unainama ukimwombea huyu marehemu aliyewekewa msalaba, na wewe ukiomba Mungu kwamba siku nitakapokufa nistahili kuwekewa msalaba.
Mtoto marehemu na wadogo wa marehemu na wenzi wao wote, watoto wa dada na watoto wa kaka wa marehemu wakiwakilisha na Angelika, Toshi na Jovi. Wawakilishi Angelika, Toshi na Jovi. Rafiki wa marehemu wa shule ya msingi Mr. Alex. Rafiki wa marehemu kutoka shule.
Kwa mbele pale. Nenda kule tu. Nendeni kwa pati. Nenda mbele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa niaba ya familia ya Luyobya, napenda kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa kila mmoja wetu aliyeguswa kwa njia moja au nyingine na msiba wa ndugu yetu. Napenda kushukuru uongozi wa parokia zote mbili, Thomas More kama mlivyosikia pale Mbezi Beach, lakini vile vile hapa Kashasha Bugando kwa msaada mkubwa aliotupa wa kiroho, huduma ambayo tunaendelea kuitoa hadi sasa. Tunapenda kushukuru jumuiya zote mbili hapa ya Mtakatifu Rita pale Mbezi, lakini vile vile tunapenda kushukuru jumuiya ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dar es Salaam na jumuiya ya Tumaini na uongozi mzima wa Mbezi KKKT. Napenda pia kutoa shukrani zetu kwa kwaya zote zilizoshiriki katika msiba huu. Tunapenda kuwashukuru ndugu jamaa na marafiki, majirani mlioshirikiana na sisi tangu mliposikia habari ya ugonjwa ambaye aliugua hapa nyumbani na mauti akakuta Dar es Salaam, kwa sala zenu, kwa michango yenu, kwa kweli tulifarijika sana. Kila mmoja alikuwa akipiga simu, alikuwa anaomba kwamba ndugu yetu apone na haje kuungana sisi tena, lakini haikuwa hivyo. Tunapenda kuwashukuru watumishi wote wa zahanati ya Kashasha na udogo wao, kwa kweli walifanya kazi kubwa. Hospitali za Mgana, Bugando pamoja na Mikucheni. Bwana toa, Bwana toa, Bwana ametoa.
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu